Bana, bado tunaendelea kuweza kupata taarifa kwa watu tofauti tofauti na wageni ambao walifika kwenye eneo hili. Kushoto kwangu hapa nipo na Bawaziri ambaye pia ni mwenyekiti wa Coastal Union wa baraza la wazee. La wakati alipoingia alisema yeye ni timu Croatia, lakini tumsikilize labda anayo ya kuongea baada ya mechi kumalizika. Karibu.
Ni kweli sijabadilika, mimi ni timu ya Croatia. Hoja Faransa kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi wazoefu, ndio kikubwa kilichowasaidia mpaka kuweza kushinda. Lakini kusema kweli timu ya Croatia wamefanya jitihada kubwa mpaka kuingia final. Kwa hiyo wanastahili sifa. Mimi bado na Croatia na naamini kwamba hii timu ikiendelea muda mrefu katika wakiwa pamoja wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika michezo ya kimataifa baadaye. Lakini kusema kweli tuwashukuru kwamba Faransa wameshinda, tuwape hongera, na kusema kweli wachezaji wazuri, wachezaji wenye speed, watu wenye uwezo na uzoefu, kusema kweli ndio imechangia wao kuweza kushinda na kuchukua kombe hili.
Sawa, na kwa upande kwa Ufaransa unafikiri vijana wakina Mbappe, wakina Paul Pogba ama vijana wa timu nzima ya Ufaransa ndio waliochangia nafasi yao kubwa ya ujana kuweza kuipush Ufaransa kuweza kushinda goli 4-2?
Kweli kwanza ujana wao pamoja na mili yao, maana wakubwa, umri mbali, lakini uwezo wao, ukubwa wao kimwili, na walikuwa kusema kweli na speed. Wale Ufaransa nyuma kidogo walikuwa sio wazuri, lakini katikati na ushambuliaji walikuwa wako vizuri zaidi. Na Wafaransa na Croatia nao nyuma nao walikuwa kidogo wana matatizo, katikati wazuri, umalizaji wao nao walikuwa sio mzuri. Kwa hiyo ndio mpira na matokeo yamekuwa hivyo.
Sawa, tukiachana na kombe la dunia ambapo leo ndio mechi ya 64 imeweza kukamilishwa. Tukija upande wa pili, naamini kuna mashabiki wa Coastal Union, unawaahidi kitu gani hasa ukija upande wa pili wa timu ya Coastal Union?
Timu ya Coastal Union, mimi nilishasema tokea mwanzo wakati nakuja, nikasema mfano huu ulioonyeshwa leo na Five Brothers ni mzuri sana. Mimi ningeliomba kwamba wakati Coast inacheza na Yanga Dar es Salaam waweke screen kubwa kama hii hapa, ili wananchi wa Tanga waje waone ile pambano, sio kwa ajili ya World Cup tu, kwa sababu Coast ikicheza Tanga wataiona, lakini Coast inapocheza nje ya mkoa wa Tanga, watapocheza na Simba ya Dar es Salaam, wakapocheza na Azam Dar es Salaam na Yanga Dar es Salaam, basi waweke screen kubwa kama hii, wananchi wa Tanga waweze kuiona timu yao, kwa sababu sasa hivi wamehamasika na wamevutiwa na timu yao. Kwa hiyo na sisi hatutawaangusha kwa kweli.
Bana, sawa, bado tunaendelea kupata maoni tofauti tofauti, lakini nitazidi kuendelea pia kupata taarifa kwa watu wengine. Ningependa ujitambulishe kwa majina yako.
Mimi naitwa Salim Perembo.
Nani?
Naitwa Salim Perembo.
Salim Perembe. Kwenye ujio huu wa leo katika fainali za kombe la dunia ulikuja kama nani?
Mimi mwenyekiti wa vijana mstaafu, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Coastal Union.
Sawa, mjumbe wa kamati ya vijana wa Coastal Union. Leo ilicheza Croatia pamoja na Ufaransa. Karata yako kabla ya mechi ulitupa kwenye timu gani?
Toka inachezwa nusu finali kati ya France na Belgium, mimi nilishasema bingwa atatoka kwenye France na Belgium. Wawili wale, yoyote atakayeingia finali ndio bingwa.
Kwa hiyo unaamini utabiri wako umeweza kufanikiwa kwa hilo?
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa nauona kile kizazi cha wachezaji na uzoefu, uwezo wao, lakini ogopa sana timu ambayo ndani na midfield wengi. Belgium wako hivyo hivyo, hali kadhalika hata France wana midfield wengi. Na iogope timu ambayo uwanjani wa 11, lakini ukiangalia sabu kunje wote ni wazuri, wakina Dembele, wakina nani, Tolisso, nani, wote wazuri. Hiyo timu ni kali sana.
Sawa, lakini Mbappe ni kijana mdogo ambaye mara ya mwisho Ufaransa kuweza kuchukua kombe la dunia alikuwa bado hajazaliwa. Sasa hivi amekuja, ameichezea timu yake ya Ufaransa na ameweza kuisaidia kwa kiasi kikubwa mpaka kupata ushindi. Unamuongeleaje huyu kijana?
Kijana mzuri kwa sababu kwanza forward mzuri anatakiwa awe na nguvu, awe na spidi, yuko vizuri, kijana mzuri, mchezaji mzuri, alafu sasa anawika wakati bado umri wake ni mdogo. Kwa hiyo atakuwa mchezaji mzuri zaidi.
Sawa, na cha mwisho cha kuweza kuambia waandaaji wa tamasha hili ikiwa ni Five Brothers Entertainment.
Wamefanya jambo zuri sana. Wamefanya jambo zuri sababu mipira maeneo mengi inaonyeshwa au watu wanaongea majumbani, lakini ameangalia watu wazito kama kina Aurora tuko nao hapa, jambo zuri. Kwa kifupi, makosa ya madogo madogo ni jambo la kawaida. Mnapoanza kitu ni vitu vya kawaida kukosea vitu vidogo vidogo. Cha msingi tujirekebishe.
Wakati wa maandaaji wa wengine yawekwe vizuri, lakini mimi nimefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nawashauri, bado mipira ni mingi, sio kombe la dunia tu. Mipira mingine yoyote ya Ulaya, ya hapa nje, siku inapokuwa ni mechi tough, basi kusanyeni watu pamoja, tuje tukutane, wawe mashabiki wa upande huu upande huu, basi tuangalie mambo kama haya.
Bana, shukrani. Baada ya kutoka hapo lakini bado ninaye pia mtu mwingine ambaye atajitambulisha mwenyewe na cheo chake kilichomfanya aweze kufika hapa, na yeye kabla ya hapo alikuwa karata yake ametupia kwenye timu gani kati ya Croatia ama Ufaransa? Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Ahmed Aurora, mwenyekiti mstaafu wa klabu ya Coastal Union, lakini kwa sasa ndio mwenyekiti wa kamati ya usajili ninayotaka kuleta furaha yote katika mkoa wetu wa Tanga, wachezaji ambao tunawasajili ambao watacheza katika ligi yetu hii kuu, basi wote wanapitia kwenye kamati yangu mimi ya usajili.
Sawa, lakini mbali hapo kwenye kombe la dunia leo Ufaransa na Croatia, ulikuwa unashabikia timu gani ama karata yako uliitupia kwenye timu gani?
Mimi tangu mwanzo ni France.
Ufaransa.
Tangu tumeanza kuangalia kombe la dunia, nimeanza kushangilia France mpaka dakika ya mwisho, mpaka hii leo.
Na kwenye timu za Afrika hukuwa mshabiki nazo?
Hapana, kusema kweli mimi nilikuwa tangu mwanzo nimesherehekea sana France.
Labda ni kwa nini hasa kiwango cha wachezaji wa Kiafrika bado hakijakidhi kuweza kushindana kwenye kombe la dunia, ama ni kitu gani hasa kilichokupelekea ushabikie Ufaransa na si timu za Afrika before hazijaweza kutoka kwenye 16 bora?
Unajua, kwanza ukiwa mtu wa mpira, mechi ya kwanza tukiangalia, unajua kabisa kama timu hii itafika mbali. Na mimi nilikuwa naamini kabisa Croatia na France watafika mbali. Na kama ilivyokuwa ni kweli, mechi za mwisho ya finali imekuwa Croatia na France, lakini mimi nilikuwa niko France tangu mwanzo.
Sawa, je, kitu gani cha mwisho ungependa kuwaambia waandaaji wa tamasha hili na watu waliofika katika eneo hili?
Mimi kwanza nimefurahi sana, sikutegemea ni kwa kutakuwa kitu kizuri kama hichi, lakini kama alivyozungumza wenzangu, tusiishie katika hii tu. Hii imekuwa ni mwanzo na imekuwa ni chachu kabisa ya kuwa kumbe Five Brothers wamejaribu, lakini kumbe wanaweza. Kwa hiyo mimi nasema tu kuna mechi nyingi za timu za Kiingereza, mechi ngumu zile, labda amecheza Manchester National au tuweke big screen hapa tuje, nafikiri tutakuja wengi, lakini zaidi ningependa mechi za Coast zile ambazo tutacheza nje ya Tanga, basi tuwekewe screen hapa, wapenzi wetu nao pia waje waangalie mechi hizi zetu ambazo Coastal Union tutakuwa tuko nje ya Tanga.
Shukrani.
Asante sana.
Bana, hiko ndo kilio kikubwa cha viongozi wa Coastal Union kuweza kuhitaji pia Five Brothers na mkurugenzi wao kuweza kuandaa tamasha endapo tu Coastal Union ikiwa imetoka nje ya mkoa wa Tanga kuweza kuandaa big screen. Reporting live inaendelea kutokea Mkwakwani Stadium. Mimi naitwa Ali Rashid Ali, reporter wa kitaa, Mr Information.